Vipi unashangaa shida nini? Au umepotea?
Sijapotea.
Bali
mwenye mji nimemkuta.
Mwenye mji? Mwenye mji si ndo mimi?
Mji ni wewe.
Ah, bana, usitaki kunivunjia heshima. Sawa. Mwenye mji huu ndo mimi hapa.
Hebu naomba unijibu kama nilivyokuuliza. Usinijibu maswali ya kejeli. Niambie mwenye mji nimemkuta au hayupo?
Yaani hivi unayezungumza ni wewe kwangu mimi au unazungumza hayo maneno kwa nani? Kwa sababu unaposema kwamba mimi sikujibu majibu ya kejeli, yaani unamaanisha sijui kuna nini pale katikati, kwa sababu mimi ninavyokuambia mimi ndo baba mwenye huu mji na ndo mmiliki wa hivi vyote vilivyopo hapa. Kwa unashangaa sana unavyoniambia mara sijui nini nini, sikuelewi.
Taratibu, Taratibu kaka.
Ongea vizuri sikuelewi.
Unataka kuniambia mimi hiyo sura yako ni ngeni kwangu? Wewe si ndio yule uliyekuja kuomba kazi nilipokuwa kwenye ile kampuni, au unataka kuniambia na kufananisha? Sio wewe?
Hii sura hata mimi mwenyewe sio ngeni, lakini kama ni ngeni kwa sababu duniani unaweza kuona ukimwona mmoja unafananisha na yule ambaye ulimuona zamani. Wewe siwezi kuchukulia kwamba nilishaga kuona, never hiyo. Sawa, kwa sababu mimi na mimi ni binadamu, siwezi kukariri sura ya mtu mmoja ambaye ilishagapita miaka. Siwezi. Wewe unanifahamu, kunifahamu, eleza shida yako na kusikiliza.
Naomba unisaidie kitu kimoja sasa. Hapo umeingia ingiaje?
Yaani unamaanisha hapa kwenye nyumba hii?
Hapa kwenye mji umeingia ingiaje wewe? Umefikaje hapa?
Bana, usitake mimi nianze kukasirika mapema. Eleza shida yako urudi. Au kama unataka kukaa hapo useme na shida gani. Mambo mengine usitaki kuuliza uliza sana, uliza uliza. Wewe kama nani? Ona, unasikia? Hebu kuwa na utaratibu maalum. Unaposema kwamba mmiliki hapa, kwa hiyo mimi unataka mimi unifanye mimi siwezi kumiliki hivi vitu hivi.
Mimi na akili timamu blaza.
Ah ah. Ah ah. Usitake mimi, hebu toka nje, toka kwanza, toka. Nenda kwanza, hebu rudi. Rudi kwanza nje pale tukazungumzie pale nje.
Naomba.
Ah, siwezi. Ah, nenda nje.
Naomba
Rudi, rudi, rudi. Ah, nyoko wewe.
Yaani unanitukana kunifukuza kwa mamangu mimi, unanifukuza kwa mamangu mimi.
Hivi uelewi unachomaanisha? Hivi uelewi? Ha? Oh, usije ukanizoea zoea. Hii nyumba sikutengeneza kwa watu maskini kama wewe, ala. Unakuja kuja kama mama, kama mama, kwa mama yako nini? La?
Natubu Baba, nisamehe, unisafishe kwa hisopo, nami nitakuwa safi. Baba wa huruma, nisamehe Baba, nisamehe Yesu, natubu Baba, nisamehe Yesu, usikumbuke uovu wangu, naomba unikubali. E Baba, nisamehe Baba. Yesu, Yesu, naomba unipokee, nipokee Bwana, nisamehe Baba, naungama dhambi zangu zote, ninanyenyekea kwako, nisamehe e Baba, Yesu wa huruma, Baba wa upendo, natubu e Baba, natubu, mimi ni mwovu, nimekukosea Bwana, nimekukosea Bwana, ninatubu.
Ndio kijana.
Samehe maovu yangu.
Wapi Yo.
Jambo aisee, kwema.
Wema. Ndio.
Sasa hapa nimetoka mjini blaza. Sasa hapa alikuwaga anakaaga mamangu. Sasa hivi nashangaa nimekuta mjengo kama hivi, hali kama hii, mjengo umeanguka. Sijui mamangu yuko wapi. Yaani sielewi.
Mamako?
Ila wewe nimekuta unakagua kagua haya mazingira vipi, labda unaweza ukanipa picha kamili blaza.
Ah, jana.
Ndio.
Mbona nishapanunuaga kitambo sana hapa? Kitambo sana. Unaona hii nyumba hii?
Ndio.
Na hii nyumba hii?
Ndio.
Yaani pote hapa ni eneo langu.
Kwa pote hapo ulishaganunua wewe blaza?
Pote pote kabisa hapa.
Da. Hapa
Ulikuwa na nini?
basi shukrani blaza kwa msaada ulio fanyia hapa kunielekeza maelekezo ni nini na nini, si unaelewa?
Eh, hapa ni kwangu hapa. Hapa ni kwangu.
Sawa sawa.
Benshi ndabizi ko inkuru y'amarira
Haina noma kaka. Siku nyingine basi blaza.
Hamna shida.
yanjye nukuri yaciye mu matwi yanyu. Abandi twaturanye iyo mu mudugudu w'irimbukiro, umwijima niwo niyorosaga, ntarahura n'umwami wanjye Yesu. Umwijima niwo niyorosaga, ntarahura n'umwami wanjye Yesu. Narahamagaraga maze nkikiriza,
Oi kaka. Samani kaka. Samani.
Mhm.
Habari ya uzima?
Salama kwema.
Kwema kabisa, habari ya kwako?
Safi.
Eh,
no gutabarwa. Sijye wabonye mva mu biganza bibi, aho nari ndi nari mfuye.
Na wakati vipi?
ni nzuri.
Eti.
Sasa
Mhm.
samani kwa usumbufu.
Ndio.
Hapa wewe ni mwenyeji?
Eh, mimi mwenyeji hapa.
Wewe ni mwenyeji. Ah, unaiona hii njia? Ukivuka ile fence kwa mbele kidogo kuna geti la lenye rangi nyekundu.
Aha.
Unapafahamu?
Eh, napajua.
Hapo ni kwa nani?
Hapo kwa shangazi yake na Messi.
Shangazi yake na Gilesi.
Eh.
Sasa
Mhm.
huyo binti anaweza akapita sasa hivi hapa?
Umusaraba w'isoni Yesu wakubitiwe inkoni, ubakurira ndaririmba undutiye abatambyi. Naje kumenya ko zamana zaho nabaga zitari zishoboye, ariko wowe Yesu ufite imbaraga.
Sio rahisi.
Eh. Naweza nikampataje?
Yaani kumpata
Umurava mwinshi nukuri yampaye ubugingo buhoraho, ineza ye inema
ni story ndefu kidogo.
hizewe ndahamya ko anjyana hizewe. Sinjye wabonye mva mu Waruguruye maze ndinjira, wanguza amaraso ndabihamya. Waruguruye maze ndinjira, wanguza amaraso ndabihamya. Waruguruye.
Hivi huyu huenda karudi tena eti? Sasa binadamu wengine wagumu kuelewa. Si. Yaani watu wengine yani maana sijui wakoje. Unajua mtu unajikuru. Sasa hivi naenda kupiga sasa jamani. Mungu hebu nisaidie. Sije nikavunja watu.
Ah, vipi rafiki yangu?
Ah, okay bwana. Ah, fresh tu tupo.
Mwanangu nimepanic yani kama vile nataka kupiga mtu hivi.
Lazima maana kuna tena una bahati yako. Lile kofi lile kupata lile. Sema nimepona kuna mtu kamaliza kunichafua akili sasa hivi. Ah, yani
Kwa nani yule aliyekuvuruga wewe? Yaani mimi nimepanic kama vile nani yule aliyekuvuruga kwanza?
aliyenivuruga kuna tuseme ni bosi wako, yule bosi wako yule wa zamani.
Ah,
Kipindi ambacho nakumbuka kipindi naenda kutafuta kazi, akawa ananipiga tarehe sasa leo nashangaa. Yaani kwa kweli hujafa hujaumbika.
yule bosi ambaye nilimharibia nani kazi yake. Sasa hivi yani yuko raia hapa, amekuja hapa, amekuja kufanya nini tena?
Amekuja sasa anadai kwa hapa ni kwa mama yake. Sasa nashangaa, unajua ukipataga shida fulani lazima tu utakuwa unakumbuka vitu, utapaniki kwanza. Utafikiria pale hata kwa jirani yako unaweza kusema hata kwa babu yako. Kwa mimi sikumuelewa vizuri kabisa. Anaposema mara si hapa kwa mama yake, sasa na mimi nikashindwa kumuelewa kwa sababu watu waga na panic. Ukipataga shida una panic kabisa. Kwa nikashindwa kuelewa huyu atakuwa ni tapeli. So unajua watu wanachanganyikiwa sana.
Sasa tuache maneno mengi. Na habari mpya.
Eh?
Hatuwezi tukaongelea maeneo, hebu tuingie ndani tukaongee.
Tukakae.
Eh.
Yaani wewe sasa wewe. Yaani no.
Ah, hebu unajua nini?
Eh?
Hebu leta tu vitu tukae hapa nje. Ndio tuongee hapa nje. Unajua ndani mambo nani?
Hapa nje kuna hali nzuri eti? Haina, okay, haina shida.
Sasa ilivyotulia yani kama vile umefika tu yani.
Ah, okay, anyway, poa. Shwari.
Anyway, hii binadamu bana. Baba Levo alimaliza. Umeenda mazima tena nini shida umekabwa uma kuna
Ah, nakuja nakuja. Na pressure.
sasa
Ah, wapi sasa tukae?
weka side hiyo.
Hata hapa eti. Ah, hapa hapa atakuja tu jamaa tena atumuone. Paki
Bana
Haya bana. Okay, sasa hebu niambie sasa rafiki yangu, umeniambia una habari, hebu niambie hiyo habari. Maana anakumbuka ukisema tu masuala ya habari nakumbuka kipindi kile nipo nyumbani naambia, "Oh, nina habari njema," ananiambia tu nikakutafutia kazi kwa bosi wangu. Sasa nikasema kwamba hapa naenda kuwa tajiri. Shangaa napeleka 30,000, huyo nikapigwa tu.
na hali ya hewa ilivyokuwa ngumu kipindi kile.
Yaani niliumia sana sana, yani sana tu. Sasa okay, tuachane na mambo, unajua mambo mengi tunayo. Nina haraka, unajua sisi muda wote ule naweza kutoka. Kaenda, okay, hebu niambie.
Sasa kwanza mimi nitaenda moja kwa moja, ingawa itakuumiza, lakini piga moyo tu konde yani kama vile mwanaume, yani ni kujikaza.
Mimi ningekufa zamani, nitajikaza tu.
Sasa
Mimi nina moyo. Toka kipindi kile nyumbani ningekufa zamani. Ah, okay, sema. Sikia.
kwanza mimi siku ya leo nilikuwa nimepanga ratiba ya kuja kwa kutembelea. Sawa. Lakini
Weekend hizi unajua tu lazima atakuwepo.
sasa pindi niko njiani sasa nakuja kwako.
Mm.
Kuja kwako kwanza, uliponieleza tu habari ya nani hapa kwamba amekuja yule bosi wangu yule wa kipindi kile yule nilishaga mharibia kazi yule. Labda hujaniangalia tu vizuri, ni Niko na butwaa hivi kwanza, nikafikiria kwa kile nilichokiona, nikawaza, lakini nikaona sio mbaya, tutaelezana tu, tutawekana wazi. Sasa kiwa njiani nakuja, ghafla nikamuona mshikaji fulani hivi, yani ni wa mtaani tu, mkabaji.
Ah ah. Hebu ngoja kwanza. Kuona maanisha umekutana na yule aliyekuwa bosi wako, umekutana naye? Umemuona?
Nimekutana naye huyo huyo, yani nimemwona kwanza, hivi ni ukweli, nikaanza kumwangalia, lakini sio ajabu vile ni yeye, yani kopi, yani sema tu yeye kachakaa, nguo za ovyo, nguo zenyewe si zilishaga tafunwa na nini, yani.
Ukamjua. Eh, nipo tu hapa nyumbani. Eh, nikute tu, nikute. Poa. Endelea, endelea. Unajua wateja wangu. Eh, lazima utamjua kwa sababu umeishi naye miaka mingi.
Sasa nilipomwangalia wamesimama na huyo jamaa ambaye nimekuelezea kwamba yule kabaji yule. Sasa nikasema kwamba hapa siendi, nikabana tu, nikatulia, nikaanza kusikilizia wanaongea nini. Sijajua walikoanzia, ila nimeshika tu point ambazo walikuwa wanazijadili. Yule mkabaji yule alikuwa anamwambia hivi, huyu bosi wangu huyu
Staff.
mstaafu labda wanasema nini hivyo hivyo.
All the boss. Yeah, hivyo hivyo.
Sikiliza, wanasema kwamba stori yenyewe sasa ni kuhusu mdogo wako.
Mdogo wangu.
Yule mdogo wako wa kike.
Huyu Grace eti?
Sasa huyo Grace, kipindi cha nyuma uliniambia kwamba ulienda kazini, uliporudi ukakuta yupo kaacha barua.
Eh, barua sio tena barua, karatasi.
Grace, Grace, Grace Mataba.
Ehe, amekuwa ajabu niambie. Huyo huyo kabisa.
Nani Grace Daudi?
Yaani hivyo hivyo. Yes, Daudi Mataba ile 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 kawaida. Hebu usipindishe pindishe, hebu niambie. Yule msichana labda yuko naye nini?
Yaani huyo mdogo wako
Ehe.
aliacha barua, sio kwamba kwenda masomoni, ila alibebwa na mvulana.
Mvulana.
Mvulana tena, huyo mvulana alikuwa sio kwamba anaishi kwenye familia fulani, ni mvulana yani wa mtaani tu, yani haeleweki. Alibebwa baadaye wakaenda naye, yani alimmiliki
Sijui alimuoa au alimtorosha torosha tu yani kama
kama vile kutoroshwa. Alitoroshwa, sema hivyo. Na kilichomkuta sasa mdogo wako sijajua kiundani zaidi, ila tutafanya kitu ili mradi tuelewe zaidi. Ila mdogo wako kiufupi, sidhani kama utamuona tena,
ah, kwa unamaanisha sitamuona yuko mbali sana, nauli ni kubwa au sitamuona kivipi?
sidhani kama utafanikisha kumuona tena,
Hebu nitoe wasiwasi, hebu niambie kabisa yani ule ukweli zaidi kwamba kwa hiyo unamaanisha sitamuona kwa lipi? Yani kwa namna gani sasa? Nataka nielewe tu hapo basi.
hautamuona tena, nikimaanisha kwamba labda mtakutana naye siku ya mwisho,
Hebu ah, unamaanisha sitamuona kwamba
yaani labda utamuona siku ya mwisho,
kwa siku ya mwisho kuona maanisha, hebu sema kabisa uwazi kabisa kwamba yupo wapi sasa? Yaani hebu sema kuna neno hapo unalificha. Hebu sema moja kwa moja kwamba yupo wapi.
yaani utamuona tena mwisho wa dunia. Huyo mdogo wako alimilikiwa na yule jamaa wa mtaani, walikaa naye, lakini mwisho wa siku yule kijana alimpa mimba mdogo wako. Baada ya kumpa mimba, Sasa hapo si kilitokea nini, ila si mdogo wako, si yule kijana mtaani alimkataa mdogo wako, si nini kilimtokea?
Mhm.
Mdogo wako alichukua maamuzi magumu sana,
Maamuzi gani haya?
chukua maamuzi magumu sana, na maamuzi hayo aliamua kumeza vidonge, na vidonge alivyomeza, sikujua alikuwa anameza ili atoe mimba au alikuwa anameza ili mradi kuondoa uhai wake. Lakini kwa maelezo ya yule kijana yule aliyekuwa anaongea na yule bosi yule, labda sijui niseme nani, maana sio bosi tena ni nani. Kwa maelezo nilivyoelewa, mdogo wako alimeza vidonge vikamzidi, na huyo huyo kijana aliyekuwa wanaongea pale ndiye aliyeshuhudia, na hakuwa na maamuzi ya kufanya, aliondoka akamwacha mdogo wako akiwa hana uhai tena. Kiufupi, mdogo wako alipoteza maisha.
Mdogo wangu kafariki kweli?
Bibi alisema mapenzi mabaya, na babu alisema niweke